Polisi wanaamini kuwa genge hilo linajumuisha wanaume wawili na wanawake watatu, likiwa genge ambalo linaaminika kuongozwa na mwanamke mmoja mjanja wa umri wa miaka 60 hivi. Genge hilo hulenga maduka ya M-Pesa pamoja na maduka ya ubadilishanaji wa pesa na kutumia ujanja kupora pesa kutoka kwa wanaolengwa. Tazama mbinu mojawapo iliyonaswa na kamera ya CCTV inayohusishwa na kundi hilo. Jamaa fulani wanaingia ndani ya duka hili. Mmoja wao anajifanya kukagua pazia, huku akitumia pazia hiyo kumzuia mwanamke huyu anayeiba mali akificha ndani ya buibui. Taratibu mwanamke huyu anaendelea kuiba bila wasiwasi, huku mmoja wao akiendelea kumzubaisha mwenye duka. Kwenye kisa kingine ni ndani ya duka la kubadilishana pesa. Humo wanajifanya kutaka kubadilishiwa pesa, na ni hapo ndipo wanajitia kwenye shughuli ya kuhesabu pesa. Tazama mkono wa jamaa huyo ameshikilia kipochi chake almaarufu wallet anapoendelea kuhesabu pesa. Wakati huo huo anakunja noti kadhaa na kuficha nyuma ya kibeti hicho na kisha kurejesha noti zilizosalia kwa mwenye duka ambaye hajui amekwisha porwa kabla ya wao kutoweka. Nilikutana na Yusuf Abdalla ambaye anadai kuwafahamu jamaa wawili anaodai kuwa ni watekelezaji wakuu wa genge hilo.
The two boys, moja anaingianga kuiba, mwingine ni driver. Anakaanga kwa gari to drive the car. Majina zao ni Abdusalam Abu Soda Kamal na mwenye anaingianga kuiba ni Haisam Majid. Sana sana kazi yao ni kwenda kwa mahali ya M-Pesas, kama kuna M-Pesas, mahali kuna depo kama depo ya mabia, ya maziwa, mahali kuna pesa, jewelry shops, mahali ya dhahabu, anywhere mahali kuna pesa. Kama si hawaibi pesa, wataiba, wataanza kufanya shoplifting, kuiba mali za watu.
Baada ya washukiwa hao kukaidi kufika mahakamani, mahakama imetoa agizo la kukamatwa kwa Haisam Majid na Sasam Kamali, likiwa agizo lililoelekezewa OCPD wa kituo cha polisi cha Lang'ata, ambaye kupitia njia ya simu alikataa kuzungumzia suala hilo hadi pale wawili hao watakapokamatwa.
I met them at South Sea Total Petrol Station. So nikaenda kaelezea, mbona mnaiba watu, mnatuharibia majina ya Asian communities, mnaiba, mnatuharibia majina everywhere. So wakaanza kunipiga tu. Haisam Majid wana sasa akanipiga mangumi, nikianguka chini. Haisam huyo Abdusalam Abu Soda akaanza kunipiga mateke, Haisam Majid ananipiga. Lucky enough with friends na nani, nikatolewa hapo na gari, I rushed to Lang'ata Police Station.
Katika kituo cha polisi cha Lang'ata unakumbana na gari jamaa hao wanadaiwa kuliacha barabarani na kutoroka baada ya kumpiga Yusuf.
Kama sahii tangu hiyo juzi ya habari ya juzi kwa gazeti ikatoka, wakakimbia wakajificha Mombasa. They even called me at 11:45, 15 minutes to midnight, with their telephone number, wakanipigia, niko na namba yao ya simu. They called me, they told me I should stop this madness exposing these people and I should withdraw the case and my case ya assault, and if I don't do that, I will know that they have power even in Nairobi. They'll come and finish me and my family.
Je, ni nani anayefanikisha matendo ya kundi hilo na kuwawezesha kukwepa mkono wa sheria kila uchao? Vincent Oduor, QTV, Nairobi.